Na uchumi jioni ya leo tunaanzia katika jiji la Dar es Salaam ambako tunaelezwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ilala Bi Sofia Mjema amewataka wafanyabiashara jamii ya Wachina kuhakikisha wanafuata sheria na taratibu za uwekezaji na kufanya biashara pamoja na sheria na taratibu za uhamiaji hapa nchini ili kuwa na haki ya usawa na kuiwezesha serikali kukusanya mapato kama inavyostahiki. Tupe taarifa zaidi.
Bi Sofia Mjema ametoa kauli hiyo katika mkutano uliokutanisha wafanyabiashara wenye asili ya China wanaofanya biashara katika wilaya ya Ilala ili kuwapa elimu ya ulipaji kodi na uhamiaji ili kuwawezesha kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi hii. Kwa upande wa meneja wa huduma na elimu kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, Diana Masala, amesema lengo la semina hiyo ni kuwaelewesha wafanyabiashara hao utaratibu wa ulipaji kodi ikiwemo uanzishwaji wa biashara, kodi ya mapato na ya uendelezaji ufundi stadi ili wachangie katika pato la serikali kulingana na mwenendo wa biashara zao.
Maeneo ambayo tumetaka hasa pia tuangalie kama tunaweza tukapata kodi zetu kwa vizuri zaidi. Na tukaona tuna maeneo ya hawa wenzetu wafanyabiashara wa Kichina ambao wapo na wako ni wengi na wanafanya biashara zao vizuri tu, lakini tukasema kwamba hapana, kuwa hapa na pale tulikuwa tunaongea nao na wenyewe wana malalamiko yao na wana matatizo ambao walikuwa wakiyasema, tukaongea, lakini kubwa lililojitokeza sana ni kuhusiana na hili la ulipaji wa kodi. Tumetaka na wao kama wafanyabiashara wanaofanya katika nchi hii wawe walipaji kodi wazuri, lakini pia waangalie taratibu na sheria ambazo ziko katika nchi hii.
Tunataka tuwaelimishe kwanza kuhusu utozaji kodi katika nyanja ya biashara, ambao wanatakiwa kodi, ambao wanatakiwa walipe kodi ya mapato. Tuko pamoja. Na kwenye kodi ya mapato kuna aina mbili, unaweza kuona wakawa wanatengeneza hesabu, wengine hawatengenezi hesabu, kwa sababu tunajua wanaotengeneza hesabu tutawatoza kulingana na taarifa yao wanapotengeneza ile financial statement. Kwa hiyo watatoza kodi kwenye faida.
Mwingine anakuja kama mgeni wa matembezi, lakini mnamkuta yuko Kariakoo anafanya biashara. Mnapowahoji unakuta wengine ni ule uelewa ni mdogo tu wa sheria zetu za uhamiaji. Sasa imetulazimu ili tuje kwa ajili ya kutoa hii elimu, hata kama mnakuja kumkamata baadaye ajue kwamba amekamatwa kwa sababu amedhamiria kufanya tendo alilolifanya.
Mafunzo hayo yameandaliwa na wilaya ya Ilala baada ya kuwa na mazungumzo na wafanyabiashara wenye asili ya China na kubaini uwepo wa matatizo yanayosababishwa na uelewa mdogo wa taratibu na sheria za nchi.